Hasara kubwa sana. Haya, wacha keti. Haya,
Haya, kwanza tunasilimisha alafu tunakuja kwa, hatuwezi chelewesha au tunaenda nao msikitini.
naam.
Haya, mpe maiki mmoja wao akashike, alafu watamke shahada wote kwa pamoja, kisha wapate majina, alafu tukuje tuone leo ndugu yetu ametutetea nini. Haya, mpe maiki. Sasa kuingia katika Uislamu, mtarudia nyuma yangu maneno ambayo nitayasema. Nyote mtainua kidole hiki.
Shika mic na mkono huo.
Haya, mtasema bismi, mtarudia wote bismi lahi rahmani rahim, ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah.
Bismi Lahi Rahmani Rahim. Ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah.
Maneno hayo kwa Kiswahili tunasema hivi: kwa jina la Mwenyezi Mungu
Kwa jina la Mwenyezi Mungu Mungu wa rehema mwenye kurehemu,
mwingi wa rehema mwenye kurehemu, nakiri kwa moyo na kutamka kwa ulimi ya kwamba hapana mola apasaye,
kiri kwa moyo na kutamka kwa ulimi ya kwamba hapana mola apasaye,
hapana mola apasaye
hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki
kuabudiwa kwa haki ila Mungu mmoja, na ninakiri kwa moyo
ila Mungu mmoja, na nakiri kwa moyo
na kushuhudia kwa ulimi ya kwamba Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu na Yesu si Mungu wala si mwana wa Mungu, bali ni mtume mtakatifu wa Mungu.
na kushuhudia kwa ulimi ya kwamba Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu na Yesu si Mungu wala si mwana wa Mungu, bali ni mtume mtakatifu wa Mungu.
Kwa hivyo ndugu zanguni, kwa hayo maneno mliyoyatamkisha moja kwa moja yamewaingiza katika Uislamu. Kwa maana kuanzia jioni ya leo nyinyi mnalala mkiwa Waislamu. Sasa ungependa kuitwa nani? Kwa sababu ukibadilisha dini lazima tena jina libadilishwe. Ungependelea uitwe nani? Kuna jina ambalo umejiandaa nalo au utafutiwe jina?
Ninalo jina.
Unataka uitwe nani?
Ismail.
Ishmael. Takbir!
Takbir!
Hilo jina limetoka kwa Mungu na limeletwa na malaika mwenyewe kwa mama Hajar. Kwa hivyo kuanzia leo utaitwa Ishmaeli. Na wewe ndugu yangu ungependa uitwe nani?
Rashid.
Rashidi. Takbir! Kwa hivyo kuanzia leo nyinyi mmeshakuwa Waislamu.
Allahu Akbar.
Jana kuna wenzenu wanane ambao wameingia katika Uislamu. Kwa hiyo leo hii idadi inaongezeka, wanafika watu 10 ambao wamesilimu kufikia sasa hivi katika mji huu. Sasa nyinyi ni Waislamu, mtatafuta utaratibu wa kujifunza. Kuna msikiti pale, na kesho wale ambao wamesilimu tunawaalika nyote msikitini pale kuanzia mida ya saa 4. Kuna sherehe kubwa itakuwa pale, mje nanyi mkashuhudia sherehe za Waislamu. Kuna ufunguzi wa ule msikiti pale, tunawaalikeni kesho mje tujumuike pamoja kama ndugu zenu Waislamu. Haya, mpe maiki huyo mzee, mpe huyo asonge huko. Hebu mzee badilishana na huyu, rudi ukae huko, huyo asonge karibu na msomaji. Hujambo kaka?